Mwisho wa mwaka wako inakuwa ni fumbo. Bwana Yesu asifiwe. Ni fumbo kubwa ambayo ni vigumu. Ijapokuwa leo hapo wenzetu wenye kuendelea wameweka kuna kalenda. Siku moja sijui kama hujawahi kufungua, jaribu kuingia pale kwenye kalenda. Hao wenzetu ni hatari. Wameweka miaka mpaka siku moja nilipitishaka nikashindwa kuishi. Wameweka miaka mpaka 20 na 50, 20 na 60. Nishakawahi kufungua. Unaangalia huku unaenda tu. Tena wanaipanga inaanza lundi, mardi, mercredi, Jumamosi, na masikukuu inapangwa pale. Kalenda ambayo walishaweka kwenye masimu. Ukiangalia inaenda mpaka mamsi. Nilikuwa naangalia siku moja nikasema kila watu. Naangalia kwanza mwaka wa 2050. Nikaanza kujiuliza siku nitakuwepo mimi. 2020 50 sawa. 2070, 2080. Twende kwanza 2080. Hapa mtoto mdogo hapa wa miaka, hata Esther ana miaka mingapi? Simama kwanza 15. Miaka 15. So unaona huyo? Hawa ndo manake kwa neema. Tukisema ile kalenda ya 2080, 2080, huyu atakuwa na ngapi? 90 na ngapi? 90 kama 5. 95. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mkongwe kabisa, kuna tembea kwa tikisika hivi. Jamani tulikuwepo, nakumbuka mwaka wa 2023 tulikuwaka pale chini. Sawa eh? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hizo zote ni fumbo. Hawa wenzetu wameiweka, lakini waliweka tu kwa sababu labda ya kuona kwamba unajua ni watu wengine hawajui kitakachotokea, lakini wanasema tupo tu. Tupo tu, tutaendelea kuwepo kama ilivyokuwa wakati wa Sodoma na Gomora. Watu walikaa tu wakijua tupo. Kama kawaida yetu, tutatoka, tutafanya biashara, tutakula, tutafanya nini, lakini wakasahau kwamba moto utateketeza nchi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo napenda niseme tu kwamba lazima ujue ya kwamba mwaka unaoisha na mwaka unaoingia, lazima ujue ya kwamba hautaweza kuendelea kuishi katika hali unayodhania wewe kwamba itakuwa mzuri kwa kudhani. Hapana. Lazima ujue ya kwamba huo mwaka unaosema mwaka mpya una mwenye nao, kuna mwenyewe ambaye amewezesha uwe mwaka mpya. Maanake huyo ambaye anauwezesha kuwa mwaka mpya ndio mwenye nao, na huyu ndio ungeangalia ujue ni jinsi gani utatembea sawasawa na yeye. Yeye aliyeuandaa huo mwaka ndiye ungejua, ungeambatana naye, ungejua namna gani ungeweza kutembea kulingana na jinsi yeye anavyopanga, kwa sababu yeye ndiye bado anashikilia siku, majira, nyakati, kila kitu kitakachotokea ambacho wewe hauoni, kwa sababu ndani ya mwaka wote mzima wa 2023 tusidanganyane. Mtu anakuambia utabarikiwa sana, ni mwaka ambao utapanguziwa machozi. Haijulikani machozi yako yatapanguzwa ikiwa kwamba utasimama vizuri na yule ambaye amekupa muda wa kufika katika huu mwaka mpya. Yeye ambaye anakufikisha katika huyu mwaka mpya ndiye atakayekusaidia, kwa sababu umesimama vizuri, kwa sababu umepanga vizuri kwa mwaka. Yeye ataangalia ratiba yako, ataangalia jinsi unavyopanga, jinsi unavyofikiria kufanya. Anaangalia, anasema huyu lazima nimpitishe hapa, ijapokuwa kutatokea kitu fulani, lazima huyu nimpitishe hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu yeye ndio anajua nyakati na majira. Ndivyo ilivyotokea kwa wana wa Israeli Mungu alipowaambia sasa ni wakati wenu wa kutoka, siku ile hakuna mtu alijua. Farao ile siku hakujua kama mtoto wake atakufa, mzaliwa wake wa kwanza atakufa, hakujua. Bwana Yesu asifiwe. Yeye aliona ni siku tu kama siku nyingine. Kumbe ile siku Haikuwa siku sawasawa na siku zingine zote. Ilikuwa ni siku tu kama siku zingine, lakini matukio ya siku ile ilikuwa tofauti. Kwa hiyo jua ya kwamba matukio ya siku, matukio ya mwaka ni tofauti kabisa. Anayejua ni Mungu ambaye ametupa nafasi ya kuingia katika siku hii au mwaka huu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huna sababu ya kujipiga kifua ya kusema kwamba umefika mwaka mpya kwa sababu yako mwenyewe au kwa uwezo wako. Hapana. Wana wa Israeli walipoamka wakajiandaa, ilipofikia wakati wa kuenda, kweli ilikuwa ni mwezi wa miezi yao, ulikuwa ni mwaka wa miaka yao. Na ukiangalia sio kwao tu, hata kwa nani, kwa Wamisri ilikuwa ni shida, kwa sababu kutoka kwao siku ile wale wazaliwa wa kwanza waliangamia, waliteketea. Na isitoshe walipoanza kuwafata wakakosea. Bwana Yesu asifiwe. Sikiza nikwambie hapa sasa, ndio tuwe na maneno ya kuambiana sasa, ya kutiana moyo, ya kusema ikiwa kwamba umeamua mwaka huu ukijua ya kwamba huu mwaka wa 2023 na siku hii tunaanza leo, ukijua ya kwamba mwenye nayo ni nani, ukijua kwamba Mungu ndio mwenye siku zake, Mungu ndio mwenye miaka yake. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu mwenyewe hapa. Si Yesu alisema ni nani kati yenu anaweza kuongeza kimo? Anaweza kuongeza kimo chake, aongeza hata santimeta. Au ni nani anaweza kuongeza urefu wa maisha yake? Ni nani kati yetu? Hata daktari hana. Hata dokta hana siku ya kukuongezea. Hana. Kwa sababu na yeye mwenyewe anahitaji na yeye aongezewe siku. Kama atakuongezea siku yake na yeye kisha naye atamuongezea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wana wa Israeli walipotoka, hawa ambao hawakujua nyakati, hawakujua majira, hawakujua siku, waliona tu kwamba Waisraeli wanatoka, na wao walijua wao ndio walikuwa na wamiliki, ni watumwa, tutawafata na tutawaangamiza, tutawaua. Hawakujua ya kwamba siku ile ambayo wao wanaandaa, hiyo siku ilikuwa ni siku ya Bwana, ni siku ambayo Mungu ndio alikuwa ameiandaa, ni siku ambayo Mungu alisema nimemaliza biashara yenu na Wamisri, sasa hivi mtaondoka tu, siku ya leo mtakwenda. Na kwa hiyo atakayewafuata nyuma atapata cha mtema kuni, kwa sababu ajui mwenye siku ameshaandaa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wewe ambaye umepanga mipango yako vizuri, ambaye Mungu amekuandalia mpango, amekuambia nifuate mimi, wewe ambaye umepanga mpango, ambao umepanga mpango wa Mungu, yeye atakuongoza taratibu. Kumbe walienda, walipotoka wanaenda sehemu ambayo ilikuwa ni hatari. Wamefika sehemu wamekuta ni bahari, watapitaje? Bwana Yesu asifiwe. Tutakumbana na mambo mengi katika mwaka huu. Acha kusema ni mwaka wa kucheka, ni mwaka wa kufurahi. Utafurahi kama umefanya vizuri, kama umesimama vizuri, kama umejipanga vizuri. Na kuambia ukweli, ukisimama vizuri, hata kama huko mbele kulikuwa na mpango wa kifo, atatengeneza. Atatengeneza. Kuna watu hapa tunafurahia, kumbe ni marehemu wa mwaka huu. Bwana Yesu asifiwe. Hapa nakuta mtu unafurahi tu, haujui sababu mwenye siku zake ni nani. Yeye yuko pale anatuangalia tu. Huko unavimba vimba, unapita pita, unajikunguta kunguta, unasema sema vya ajabu, unakosana kosana na watu, unafanya fanya. Jamani bona ndio unapita bona ni kumbe ndio unamaliza. Kulikuwa kuna bakilia ni tusiku tu. Na una afya yako yote. Unapumua vizuri, una afya yako nzuri, unasherehekea vizuri. Kumbe yeye mwenye siku zake, mwenye mwaka wake, yuko na kuangalia tu maskini. Maskini. Ya, ajui hata na unapita unaenda unakosana watu. Unataka kuniambia nini? Mimi nakwambia wewe usinisumbue, mimi wewe si barabara yangu. Mimi niko sawa. Hata kama usiponisemesha mimi nitapita, mimi nitafanya. Huyo ndo atakuzika kesho. Ungejua huyo ndo atakamata masanduku yako. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja?
Huyo unayesemana naye, unayetukanana naye, unayesema maneno mengi, unakosana naye, kama Mungu angekufungulia akakuonyesha mwaka jinsi utakavyokuwa kwako, ungemwendea tu taratibu, unamwambia rafiki yangu nisamehe. Nisamehe ndugu yangu. Kwa kweli sipendi nikosane na wewe, kwa sababu muda wangu nimeuona muda wangu ni mfupi. Kwa hiyo wanadamu lazima tuwe tunajua ya kwamba siku na nyakati na majira sio zetu. Sio zetu kabisa, ni za Mungu. Pamoja na kwamba watu hawajui, wanasherekea, wanasema tu sikukuu, mwaka mpya na kadhalika. Wengine inakuwa ni siku ya kutaka kumkufuru Mungu, wanafanya mambo maovu. Wengine wanaenda wanafanya vitu vya ajabu ajabu. Leo kuna watu wengine wameuawa kwa sababu ya pombe, wengine mambo kadha wa kadha. Lakini wangejua siri wasingefanya hivyo, kwa sababu anayewapeleka kuwafikisha katika hiyo siku ni Mungu. Uamini usiamini, ujue ya kwamba uwe mpagani uwe Mkristo, ujue ya kwamba kufika mwaka mpya ni Mungu aliwezesha. Ni Mungu. Hauna sababu ya kujivuna, ni Mungu. Kuna watu wengine walikuwa sawa mwaka mzima uliopita, lakini kwa sababu ya vipindi vya mwaka ambavyo vinabadilika katika majira na nyakati, unamkuta mtu mwaka ule alikuwa vizuri, mnasherehekea vizuri mwaka jana, kufika labda mwisho wa mwaka unamsikia sema alivua alikatika kama ni kiungo kimoja. Bwana Yesu asifiwe. Kiungo kimoja labda ni ajali, kiungo kilikatika. Mlisherehekea naye siku pamoja, alikuwa sawa, lakini katokea. Kwa hiyo lazima tufanye tathmini, tuangalie ni nini ratiba yetu tunaipangaje. Mimi nilitaka nikushauri kwamba chukua nafasi katika mwaka huu, uchukue nafasi uone kwamba uwe mwanzo wa miaka yako, uwe mwanzo wa miezi yako. Yaani acha kawaida, acha hali yako ya kuona kwamba ndio hivyo. Hapana, hata hapa Marekani muda wote unaweza kuacha hamburger, muda wote. Sawa? Hiyo gari unayojivunia unaweza kuiacha tena, haujui siri. Mungu angekufungulia siri, unaweza kana mwaka huu unaweza kuiacha hiyo gari. Mwaka huu unaweza kujikuta ile mpango project ulionayo unapanga nitafanya, hautaifikisha, hautaikamilisha. Bwana Yesu asifiwe. Hautaikamilisha. Lakini Mungu anayeongeza miaka kwa watu wake, Mungu ambaye aliyemfufua Dorcas. Dorcas alifanya matendo makubwa. Ilipofikia wakati alikufa, wajane waliokuwa wanamtolea sadaka, alikuwa anawasaidia, wakalia sana, wakasema basi huyu mtu ingekuwa vizuri angefufuka, atakufufuka. Petro alipokuja akamwambia msilie, bado ni mzima. Kaenda kumwamsha Dorcas, akafanya nini? Akaamka, akaendelea kupeta tena, siku zake zikaendelea tena. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia katika Yohana ile 11, Lazaro alikufa. Lazaro alikuwa amefanya nini? Amekufa. Lakini Yesu alikuja akamfufua Lazaro. Lazaro akarudia tena katika uzima. Bwana Yesu asifiwe. Hezekia alikuwa amekufa, alikuwa amepangiwa kufa, lakini akamlilia Mungu, Mungu akamwongezea miaka 15. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nataka nikuambie hivi, katika mwaka huu haijalishi kwamba ulienda vibaya, haukuwa na mpango na Mungu, haukumkumbuka Mungu katika mwaka wote mzima, lakini ningekuomba niseme kwamba siku ya leo nataka nikuambie, anza kupanga ratiba yako na Mungu. Anza kujipanga, ujue ya kwamba mwaka huu lazima nijipange, nione namna gani nitatembea na Mungu, namna gani nitafanya kazi kwa ajili ya Mungu, namna gani nitafanya mipango yangu iendane na Mungu. Sio wakati wa kupoteza muda. Na una bahati kwa sababu leo ni siku ya kwanza. Leo ni siku ya kwanza ya mwaka wa 2023. Leo ni mwaka wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Mwezi wa kwanza. Kwa hiyo bado una nafasi ya kuona kwamba ukae chini, ufikirie, upange ratiba yako, uanze kuona kwamba ni bora uanze na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Anza na Mungu. Acha kufanya action plan yako, ukapanga mambo, ukapanga ma project, ukafanya nini, ukamaliza, ukasema mimi nitapanda ndege, nitafanya sawa.
Kwenda na ndege kufanya nini sawa, lakini nakushauri siku ya leo, panga programu yako ukimtazama Mungu, ukimwangalia Mungu, ukimwambia Mungu kwamba nataka nitembee na wewe kwa mwaka huu, nataka uonekane kwa mwaka huu. Sio mtu akwambie kwamba ni mwaka wako utavuna, ni mwaka wako ambao utakuwa ni mwaka wa amani, ni mwaka wako. Usizubae. Nakwambia ukweli, mtu asikuzubaishe. Yale unayoyasikia huko ni maneno tu ambayo ni watu wanasema tu kwa kutaka apate views. Kuna wengine wanatuma tu juu apate views, kwa sababu yeye hana muda, yeye hana siku zako zina Mungu, na mwenyewe atafanya siku zake kuwa nzuri ni wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Peke yako, acha kusema mchungaji nani. Sisi sote hapa tunapambana ili kwamba siku zetu ziwe nzuri. Ndio mchungaji.
Pigia Yesu makofi. Haleluya. Oh, siku ya furaha ni leo, siku ya furaha ni sasa. Ndugu yangu furahi, hata mimi nafurahi, utukufu wa Bwana umeshuka. Siku ya furaha ni leo, siku ya furaha ni sasa. Ndugu yangu furahi, hata mimi nafurahi, utukufu wa Bwana umeshuka. Utukufu, utukufu wake Bwana aliyepokea mamlaka. Asifiwe Bwana Yesu, milele Bwana. Haleluya. Mwangalie Yesu, mwangalie Yesu jamani, usimwangalie mwingine. Lazima tumtukuze Yesu kwa fadhili anazotendea siku ya leo. Haleluya. Oh, utukufu, utukufu wake Bwana aliyepokea mamlaka. Asifiwe Bwana Yesu, milele Bwana. Utukufu, utukufu wake Bwana aliyepokea mamlaka. Asifiwe Bwana Yesu, milele
Tunafika sasa muda mzuri wa kumshuhudia Mungu matendo makuu yake, na labda kuna wengine wenye kuwa na haraka. Kama una haraka sio vibaya, unaweza kuacha shukrani yako hapa.
Lakini bado muda wetu upo, maana tutafika mpaka saa 11 tuko hapa na tunakula chakula ushirika hapa. Kwa hiyo bado tuna muda mzuri sana. Kama uko haraka, basi unaweza kuacha sadaka yako hapo ya shukurani kwa Mungu wako, lakini tupo na muda wetu kabisa vizuri.
Tunasimama hapa tunamshukuru Mungu kuona Mungu amevyotulinda mwaka mzima hadi tumefikia siku ya leo. Kwa hiyo tutamwimbia kawimbo kadogo tu. Jana wakati tulipokuwa tunatoka nyumbani tunakuja hapa kwenye mkesha, yani nitafakari mengi. Nikaona gisi niko na familia yangu ndani ya gari, tunamwendea Mungu, yani ilinipatia picha nyingine. Hadi nikaanza kuambia ndani ya gari, nikasema watoto, yani hapa mimi niko na tafakari mengi, yani nasikia furaha kubwa sana kuona gisi tuko pamoja. Hakuna hata mmoja wetu ambaye amebaki nyumbani. Tunaenda kanisani. Tena nikaanza sema hivi, namshukuru Mungu kuona gisi Mungu amewapa akili zenu zimeangalia tu kanisani tu. Wengine saa hizi wazazi unakuta hajui kwenye mtoto iko, lakini wale ambao wamepata neema unakuta wanaenda nani kanisani na watoto wao, na mimi mmoja wao nikiwemo. Nasema hivi, nashukuru Mungu. Ndio maana nasimama hapa na watoto wangu nikaanza kuambia, hata mimi na baba yenu tukiwa tumesha kufa, msitoki nje ya Yesu. Hata wale ambao watakuwa wamekwisha kuolewa, Samia atakuwa alishaoa, hivi hivi na nyinyi muendelee na watoto wenu. Haleluya! Niseme nisisemi? Hivi leo mimi niko nashukuru hapa na wakwangu na watoto, nasema wakwangu ndio tushukuru, si furaha. Haya.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa kweli kama vile mama anatoka kuzungumza, ni kitu cha kumshukuru Mungu sana. Mchungaji amenikumbusha neno moja. Amesema ya kwamba maisha yetu iko mikononi mwa Mungu. Haleluya. Mambo mengi ambayo tumeweza kuipitia, lakini Mungu ameweza kutushindia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na siku zako, siku zangu mimi, furaha kubwa na mtegemea Bwana Yesu, wingi wa uweli kwa waaminio kustarehe mikononi mwake.
Tunataka kumimbia nyimbo kidogo tu, na kusema kweli watoto hawakuwa na muda mrefu ya kujiandaa hii mwimbo, lakini walijikaza kwa sababu niliwapatia homework nyumba, wakuwa najifunza hayo. Ni mu English na tutasikia kule kwa nani, kwa mixer, na watakuwa nafuata kila kitu kyote kenye mwimbaji anasema. Mimi niko hapa tu kuangalia, ku make sure kama viko nafanya kazi yao vizuri. Kweli hii mwaka ilikuwa mwaka ya furaha sana kwa sie na hao ndugu yangu hawa, na hii mwimbo hii inafundisha Mungu iko faithful, Mungu iko with us, na Mungu iko nani? Faithful. Faithful what? Faithful and with us. God is strong, faithful with us. Na hiyo ndio kitu cha kweli kwa hii mwaka tulipita. Alikuwa faithful, alikuwa strong na alikuwa na sisi. Amen. So hii mwimbo tunaipenda hii mwimbo sana kwa sababu ndio picture ya mpya tunapenda tukue amo. Mungu aendelee kukuwa faithful, Mungu aendelee kukuwa na sie, na Mungu aendelee kukuwa na nguvu. Amen. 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 Baba tuchezee baba.
My heart is steadfast, O God, my heart is steadfast. I will sing and make music.
I will praise you, O Lord, among many nations. I will sing of you among the peoples. For great is your love, reaching to the heavens. Your faithfulness reaches to the skies.
Be exalted, O God, above the heavens. Let your glory be over all the earth.
Here we go. Give thanks to the Lord, our God,
I want you guys to know, as you start this year, remember those three things. God is faithful in the midst of your storms. God is strong in the midst of your tragedies. Whatever you go through in life, think of his faithfulness. Think of his strength. His strength is incredible. Who can measure the strength of God? No man. Who can measure the love of God? Nobody. Today we're here, tomorrow we're gone. So what these kids just saw, what they sung right now, is to show you that in life, we can't do nothing without God's faithfulness, without God's strength, without God being with us. We can't do nothing. Happy New Year, and may God bless you. Bow your head, bow your head. All right, you guys can go sit down. Thank you. Go ahead.
Marekani. Niliwahi kumwandikia barua kuhusu mke wangu. Barua zangu nimekuwa nimezituma UNHCR kutoka Geneva, nilipeleka hadi Geneva. Geneva nilikuwa natuma taarifa mpaka Nyarugusu, mpaka Burundi wanamtafuta mke wangu. Mpaka watu wa UNHCR wanaanza kuuliza, mbona mume wako anatusumbua, alikuwa chacha kwa sababu gani? Kwa hiyo nilijitahidi kwa namna yoyote, lakini kwa sababu Mungu anakuwa na wakati wake ulio sahihi, wakati wa Mungu ulikuwa bado. Tulivumilia mpaka ikafikia miaka 4, tukapitia katika mchakato yote, Mungu akawezesha, nikaenda Afrika, nikaenda kuwachukua, lakini baadaye tena kwenye mwisho kabisa tunataka kuvuka tumalize boda, tugongeshe mihuri zetu, katokea ingine shida, passport zao zilikuwa kumbe hazijagongewa hizi siku ambazo wameishi Tanzania, wakasema hapa hawaondoki, kinachotakiwa labda tuwarudishe kwa ambao wametoka, kama ni Wakongomani tuwarudishe kwao, kama walikuwa wakimbizi tuwarudishe kwenye kambi. Nikasema sasa hii nini kinachotakiwa? Lakini bahati nzuri, unajua walimwengu, pesa ndio kinachokuwa mbele. Tukasema hapa bwana, kama unataka familia yako uondoke nao, tunahitaji pesa. Kila mtu hapa dola 1200. Ai, nikasema haiwezekani, naomba mnisaidie. Akasema basi tutakusaidia dola 600 600 hapa hapa hivi. Na hapo hivyo kunabakia dakika kama 25 ndo ndege iondoke. Kwa nikaanza kuchanganyikiwa nifanye nini. Bahati nzuri nikampigia Tana simu, ilikuwa ni usiku huku, nikampigia simu, aisee nahitaji pesa. Mimi niko na pesa lakini siwezi kuitoa huku. Iko kwenye benki yangu, mimi siwezi kuitoa, naomba mfanye mchakato. Bahati ya Mungu akafanya mchakato hiyo usiku, wakaenda kwenye benki wakanirushia kila kitu na zikaingia, na mimi nikawarushia hapo hapo, nikamwambia pesa zenu zimeshaingia. Aya, subiri tena tu, nikamwambia nyie mtasubiria wenyewe, mimi nipishe ndege zangu. Wakatupisha, bahati nzuri tukaingia kwenye ndege mpaka leo tumefika. Kwa kweli ni kwa neema ya Mungu, tumeona mkono wa Mungu kabisa. Tunawashukuru wote kwa maombi yenu, mmetuombea sana kuanzia mwanzo ya process, mmetutia moyo, mmetushauri vya kutosha. Mungu ameonekana, Mungu amejibu maombi yenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Labda kabla sijakwenda kwenye wimbo, sijui maana hata na neno la kuongea.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nashukuru Mungu kwa mengi amenitendea. 2022 amenitendea mengi sana, siwezi kuyahesabu, siwezi kuhesabu yeye makuu alinitendea. Bwana Yesu asifiwe. 2023 nimefika ni kwa uwezo wa Mungu. Nashukuru sana kulinda familia ya mume wangu, pia nashukuru sana kulinda familia yangu, pia familia ya kwetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Basi tutakwenda kumshukuru Mungu pia kwa wimbo wa wokovu wa namba 237. Kwa wale ambao wanafahamu, nitaomba tusaidiane. 237. 37. Mwokozi wangu ni mwamba bora, alikaa na milima, zaniletea amani tena mi baraka daima. Katika mwamba ni raku, baraka tele kutoka juu, na makao na starehe ni heri sana milele. Katika Dunia yote ikitingika, ahadi zake hazipunguki. Nakaa humo na starehe, ni heri sana milele. Dunia yote ikitingika, ahadi zake hazipunguki. Nakaa humo na starehe, ni heri sana milele. Nakaa mbali ya uzali, mati ya dhambi hukumu, na kwa imani nikisema, adui atakimbia. Nayo mawazo ya giza tu hayatapata nafasi huko. Nakaa humo na starehe, ni heri sana milele. Nayo mawazo ya giza tu hayatapata nafasi kwake. Nakaa humo na starehe, ni heri sana milele. Nafurahia baraka zote za ulimwengu wa roho. Gharama hizo na nizipe katika kufa kwa Yesu. Hakuna woga na shaka huko, hayatakuwa manung'uniko. Nakaa humo na starehe, ni heri sana milele. Hakuna woga na shaka kwake, hayatakuwa manung'uniko. Nakaa humo na starehe, ni heri sana
Bwana Yesu asifiwe. Ona, acha kwa mzee asimame, asichoke sana. Mzee asimame, baadaye na wewe utasimama. Okay.
Atuongoza kwa neema na anatushibisha. Tazama yuko pamoja nasi, neema haitaisha. Haleluya, haleluya, haleluya.
Mwaka ulikuwa changamoto sana, yaani ni hivyo tu, mpaka kuna muda mwingine mama pasta akiniona kila siku ananitaga, ananiambia eti we vipi, we vipi? Pastor Baza naye akiniona, we vipi? Poa. Nioe. Poa baada ya miaka 30. Sasa nakwenda kumshukuru Mungu japo kwa yote yenye nimepitia, nilikuwa nishakata tamaa pia. Nilikuwa nishakata tamaa. Muleta akikuwa ananiambia surudi kukua namwangalia. Namwambia eti nitakuja next week.
Huruma.
Next week, next week, inakuwa next week. Hakuwa anajua kama nilikuwa nishakata tamaa. Lakini pamoja na yote hayo nimepitia katika miezi mbili ya mwisho hii, Mungu akasema sikuachi. Sikuachi uporomoke. Akatumia vijana wake fulani, sitawataja majina, japo wao walikuwa hawaelewi kenye wanafanya, lakini mimi nilikuwa najua kenye wanafanya ni nini. Akawatumia. Na kweli maneno aliyoniambia yalinipa moyo. Basi tu sina kingine cha kuongea, namshukuru Mungu.
Haleluya. Haleluya. Mimi napenda nishukuru Mungu kabisa kwa sababu hii mwaka hii ilikuwa mwaka mzuri sana. Hawa watu wetu hawa wote hawa mmoja yuko mu Revival TV, wengine yuko waimbaji, na kabisa tulifanya kazi. Na sio hiyo tu. Huyu mama unamuona hapa na huyu mtoto ndio familia yangu. Hii ndio Mungu alinipatia zawadi. Chambo cha baba yangu alinipatia zawadi. Na hii ndio kabisa ilikuwa zawadi ya mzuri sana. Kabisa sijui kama ningekuwa wapi bila huyu hapa. Na Mungu analetaka mwanamke mu maisha yako kuonesha njia ya upendo jinsi Mungu anapendaka watu. Na hiyo ni kitu kizuri sana. Ukipata mwanamke mwenye anapenda Mungu na mwenye anaomba na mwenye anakujali sana, uendelee mbele. Imba kisirimba. We, huko watu wa mwa yuko naimba kilio. Ba mingi. Ba mie naimba kisirimba. Si vile? Kisirimba yangu ni kitu kidogo tu. Nitaimba tu ka wimbo kidogo. Last Sunday niliimba hapa, ilikuwa mwimbo kabisa yenyewe nilikuwa naipenda hayo sana, kwa sababu ni mwimbo kabisa inanikumbusha mengi kwenye nilitoka na kwenye niko hapa. Na hiyo mwimbo inaitwa Hakuna Mungu Kama Wewe. Amen? Hakuna Mungu kama wewe. Waimbaji wangu, Revival TV wangu, munisaidie. Ha? Mtanisaidia. Mama utasema hivi. Unaona tu kusema. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nataka tu nichukue muda kumshukuru Mungu kulingana na jinsi mzee wetu akatupatia muda, lakini ataendelea aseme na papa ataendelea kusema. Ni mengi sana yenye Mungu anaendelea kunifanyia ndani ya maisha yangu. Tangia ningali mdogo sana, niko nakumbuka ni mengi sana mpaka nafikia hii wakati ningali nasimama na Mungu. Nashukuru sana kwa sababu ni mengi tu sana sana katika hii hali ya ujana, kumtumikia Mungu sio rahisi. Unaona kwenye uko naenda kwa masomo, kwa makazi, wenzako wako vitu vingine, lakini wewe ni sawa ulikuwa tofauti, lakini namshukuru Mungu anaendelea kunipatia nguvu na kunionyesha kama vile yote mimi naona havina maana. Havina maana. Na tena napenda nimshukuru Mungu tu kwa kunipatia mume mzuri. Ndiyo, ni kitu kenye nakuwa nashukuru Mungu sana kwa sababu ni mume mwenyewe nilikuwa namuombea hata kabla sijafikiria kama nitaolewa. Mungu aliweza kunipatia naye mume.
Oh yes.
Nashukuru sana kwa hiyo. Tunapitia mengi pamoja, lakini Mungu anaendelea kutupatia nguvu na ataendelea kuwa pamoja na sisi.
Jamani vijana, na mimi munisaidie. Na mimi munisaidie.
Hao wote wakiimba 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 wakiimba, jamaa tutatoka hapa saa ngapi? Munisaidie na mimi, kama utasema useme tu, lakini tusiimbe tena. Kwa kweli tusiimbe tena, tukomboe muda.
Nashukuru ndio
Sawa sawa, okay, asante. Nimeshasikia shukrani yetu yako, labda mwingine naye anaweza kushuhudia aseme kwa neno tu, lakini tusiimbe, na mimi mnisaidie.
Nashukuru sana.
Ha?
wimbo wa mwisho tuimbe.
Tusaidie nyimbo ya mwisho basi baba.
Ah ah. Sasa mnisaidie.
Ya mwisho tu baba.
Ah, nani hii tu ndio kwa nyinyi wote. Okay, sawa. Twende kazi.
You guys ready?
Yeah.
Are you guys ready?
Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna wanadamu wewe. Imba hakuna.
Hallelujah. Hallelujah.
Basi toeni envelope yenu, mtoe envelope yenu vijana, mtoe sadaka yenu.
Haleluya.
Vijana mtoe sadaka.
Sio na familia tulijua wanani tutawapatia, lakini tunatoa kwa familia. Sawa? Okay. Sawa, kuna hapa kuna hii zawadi ng'ambo ya huku na zawadi kule. Hii ng'ambo ya huku tuliona wale wasiojiweza, wale wenye kuwa na matatizo, wale wasiojiweza, tukaona tuwapatie zawadi ya ng'ambo ya huku. Na sisi wote ambao tutabakia tutapewa zawadi ya kule. Kwa hiyo kuna hivyo. Sasa kwa hao ambao tumeona huku, wa kwanza ni Mzee Eri. Mzee Eri ana zawadi yako hivi imeandikwa hapo.
Karibu mzee, karibu.
Karibu Mzee Eri uchukue zawadi kutoka kanisa.
Karibu, karibu. Msogezee kule, mpelekee kule kwa sababu tuna kule mbele au wale. Mpe vya Mungu yuko hapo.
Na mwingine anayefuata ni Mzee Mkabi. Mzee Mkabi na pia ana zawadi huku, mpatie zawadi hiyo.
Jamani, makofi kwa Bwana Yesu tunapoenda kupeana zawadi zetu. Amena, amena, mzee Mkabi. Amen.
Na mwingine anayefuata ni ndugu Chikala Rouge. Nafikiri familia kwa pale, ndugu Chikala naye pia ana zawadi huku.
Amen, amen. Makofi kwa Yesu, tumshangilie Bwana ambaye anatuwezesha.
Na mwingine anayefuata ni Mama Everina. Mama Everina pia ana zawadi kutoka kanisa. Hapa tumefika basi. Na mwingine anayefuata ni mama yake mkwe na Lili, mama aliyoimba hapa hivi. Mama yuko wapi? Yuko wapi yule mama?
Mama njoo, jina, tupatie na jina mara moja.
Ametoka mapema. Mama pale na zawadi yake.
Tuambie na jina ndio nani mama? Albertina, sawa sawa.
Albertina, okay. Ya tumekumbuka.
Amena, amena.
Amen. Na mwingine anafuata ni ndugu za Mamba. Ndugu za Mamba pia wana zawadi za kutoka kanisa.
Yuko wapi papa za mamba?
Yuko wapi za Mamba?
Hayupo? Hakuna hata mmoja.
Mke wake naye yuko wapi? Mama yeye mchukulie. Kikwazo.
Kama yupo juu muite aje achukue zawadi yake. Mweke pembeni kama yupo.
Mtu mwingine wa saba ni Dada Prodige. Dada Prodige pia una zawadi yako kutoka kanisa hapa.
Karibu Prodige. Wengine wako wapi? Wameshaenda? Eh? Wanaenda kule mazawadi.
Na mtu mwingine ni Mama Miriam. Nafikiri Mama Miriam hayupo, alienda Lansing labda. Yuko pale nani Miriam nani?
Bwana simama mama Miriam na wai.
Mama Mlenda. Miriam mwenyewe yuko pale. Miriam njoo mchukulie Mama Mlenda.
Pale achukue. Chukua.
Mtu mwingine ambaye tuliona ni ndugu Christian. Ndugu Christian, na wewe una zawadi yako hapo kutoka kanisa.
Wai Christian, wai kama mchezaji wa mpira.
Mtu mwingine ni dada Monica. Dada Monica Beatrice, na wewe una zawadi kutoka kanisa.
Amen, amen.
Na mtu mwingine ni dada Carmen. Carmen pia una zawadi kutoka kanisa. Yuko wapi Carmen?
Carmel yupo? Kwa mbebe tu haina shida.
Na
Ndio.
mtu mwingine ni mama yake na Lili. Yule mama yake na Lili. Sabes mama yako.
Sabet ndio mchukulie mama.
Ndio mchukulie mama. Na mtu wa mwisho ambaye atapokea hapa ni dada Jili. Jili yuko wapi? Naona sikumuona leo.
Kalise. Kalise yuko wapi?
Dada Jili yuko wapi? Basi na zawadi yake.
Die kuya mbebe. Die kama yupo. Die yupo.
Kuna mmoja kumchukulia, mchukulie dada Jili, mtamfikishia.
Papa swala unakuja.
Sasa tunaingia hii zawadi hapa itaenda kwa watu wote ambao tunaobaki sisi kama kina familia. Haina, unachukua tu, unakuja tunachukua tu, unapoitwa unakuja unachukua. Tunaanza ndugu Frank.
Ndugu Frank, zawadi yako hapo kutoka kanisa. Ndugu Claude pia zawadi kutoka kanisa.
Makofi kwa ndugu Claude. Ndugu Claude. Jamani mchangamke watoto, kama mko si mnawahi, mbona mnashangaa shangaa?
Ndugu Ndagijimana pia na zawadi yako kutoka kanisa.
Na watoto mko hapa. Changamkeni ili nani tuokoe muda.
Anse pia zawadi kutoka kanisa.
Anse.
Joseph pia yako zawadi kutoka kanisa. Msafiri na wewe pia yako zawadi kutoka kanisa. Msafiri yako pia zawadi. Joseph naye zawadi yake. Okay. Papa Espoir na wewe zawadi yako. Papa Espoir, Papa Espoir.
Papa Espoir yupo.
Mchukulie hapo, kuna wengine kwa mchukulie.
Nani mwingine yuko hapa anaweza mchukulia?
Hey, Mama Espoir yuko pale. Okay. Papa Musa nawe pia nako na zawadi kwa hapo kutoka kanisa. Ndugu Dona pia zawadi kutoka kanisa. Baba yetu yuko wapi? Anatamchukulia, mchukulie baba yetu.
Tia hapo pembeni baba.
Mama Latifa ana zawadi kutoka kanisa.
Mama Latifa.
Da Clarice pia zawadi kutoka kanisa. Da Clarice
Mama
watu wanashughulika. Zawadi kutoka kanisa.
patia watoto wake pale. Hawa hawa huyu tunampatia.
Ndugu Serge yako zawadi kutoka kanisa.
Jamani tuchangamke tunapoitwa, unaitwa unachangamka ili tuokoe muda.
Itoa haraka haraka.
Serge upo?
Tana pia zawadi kutoka kanisa. Tana ndio chukue zawadi kutoka kanisa. Dada Ajara pia na zawadi yake kutoka kanisa. Dada Ajara mweke.
Mwekee Serge. Hayupo.
Pia kuna mama bibi wa Tambwe naye pia ana yake zawadi. Bibi ya Tambwe na yake zawadi kutoka kanisa.
Nafikiri ndugu Takijima angembebea Ajara. Ndugu Takijima anaweza kumbebea Ajara nani zawadi yake? Ndio uchukue.
Dada Amana pia nako zawadi, Amana zawadi yako kutoka kanisa. Kuna wengine ambao wako hapa hivi kama kina Baraka, ndugu Baraka pia yake zawadi. Ndugu Baraka na yake zawadi ya kuingia leo.
Sijui huo wa jirani pale ndugu Baraka angembebea. Sabex, si mnaweza kumbebea Baraka?
Ya basi mpatie Sabex, utampelekea Baraka kule, ndugu Baraka.
Mpatie. Mpatie Baraka.
Kuna ndugu Mamudu leo kuingia naye ana zawadi kutoka kanisa. Chini pembeni. Kuna ndugu Wilonja Sugulu pande ule alikuja hapa mke wake, naye ana zawadi kutoka kanisa ya pembeni.
Tia ingine moja hapo.
Kuna pia ndugu Ahadi Lwea, huyu ambaye sema anajiunga na sisi hapa kutoka kanisa, naye mtilie pale pembeni na kufika leo. Sasa kutoka Joseph ambebe. Kuna Dalili pia na zawadi yake.
Sabex ndio.
Sabex pelekea dada yako. Kuna dada mloke yake na dada Carmel, jina yake ndo nani?
Benita.
Benita
Benita yupo.
Mbebe, kanisa pia namkumbuka na mjali. Kuna dada Adija Zamamba.
Kama yupo.
Adija Zamamba asali kuwepo ameenda. Naye ana zawadi. Ndugu Ndume, na wewe una pia na zawadi yako. Kuna dada Beti ambaye ni mtoto wa mama mkwe wa Lili. Dada Beti, nawe na zawadi yako.
Na dada Shalo, na wewe pia nako zawadi.
Shalo yupo? Yupo? Sawa, naye pia pembeni.
Huko mwao hapa. Sawa sawa. Kwa hiyo wengine huko naangalia ni hivyo, yeye anachagua wenyewe walifanya vizuri kwa masomo yake, mafundisho. Amena, amena, makofi sana kwa mzee Mkali. Amena, amena. Asante sana.
Mtu wa nne ni Da Beatrice. Naye alikumbuka.
Ay, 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 ay.
Da Beatrice naye alikumbuka.
Beatrice naye.
Naye alikumbuka wakati wa mahubiri, naye alikuwa mwanafunzi.
Beatrice naye alikuwa mwanafunzi mzuri. Ah, sawa sawa. Beatrice mwanafunzi mzuri. Jikaze sasa, unaona masomo yako nafundishwa, inabidi uwe unafanya vizuri. Amen, amen. Makofi, makofi kwa dada Beatrice na yeye. Hivyo hivyo unapika na haki vile inakuwa sawa, inapendeza hivyo.
Mtu wa nne ni Tana.
Tana.
Tana alikumbuka mahubiri moja.
Amen. Hii surprise kabisa Tana naye. Na Tana naye alikumbuka. Jamani, makofi kwa Tana. Ya, zawadi hiyo kabisa. Amena, makofi kwa Tana.
Mtu wa tano aliyekumbuka ni dada Ajara. Dada Ajara naye alikumbuka lakini hayupo, sijui nani atambebea.
Dada Ajara yupo. Amena, tutamwekea.
Ya, Mungu atambebea basi.
Aho, sawa sawa. Atampelekea dada Ajara. Yuko safarini na zawadi zinamfuata akiwa safarini. Amena, amena. Makofi jamani, makofi. Siangalie angalie tu. Wewe unatabasamu, hiyo ndio tabia yetu.
Mtu wa saba, lakini najua akwepo hiyo siku, lakini naye ni mwingine ambaye anakumbuka moja mahubiri, ni mama kiongozi Stefani.
Mama kiongozi.
Mama kiongozi akaka na sawa hata habari za Mariamu na Marko. Anaikumbuka sana. Kwa hiyo naye ni miongoni mwa watu nimempatia nayo hii.
Atampa wewe njoo tu, hapana kusema wewe njoo tu. Ehe. Mama kiongozi, lakini usipige haki, sio wewe.
Nayo.
Wewe chukua tu zawadi na uende. Ehe. Sawa sawa. Amen, amen. Makofi jamani, makofi, makofi kwa Papa Seke anapoenda kumaliza zawadi zake. Bado zipo?
Na labda nimalizie na hii zawadi moja ni wa dada Asi. Asi naye alikuwa msikilivu sana.
Asi.
Alisikia kwa mashauri, kwa hiyo tumzawadie kwa hii kwa kusikiliza kwa mashauri.
Asi. Asi, simama, njoo, njoo chukue na wewe ya kwako zawadi. Wow, makofi kwa Asi. Makofi kwa Asi, amekumbukwa na yeye zawadi. Yeah, amen, amen, amen. Asante sana Papa Seke anakwenda kumaliza zawadi yake.
Asante sana na Mungu awabariki.
Asante, makofi kwa Papa Seke. Twende na kwa kufuata. Kwa hiyo kama hauna usijisikie vibaya, tunaenda tu ni kufuatana na range kwa na nani na mstari, kwa sababu twende haraka. Njoo hapa, njoo, njoo, njoo haraka. Unaweza kusimama hata pale tu. Hata hapo tu microphone hii hapa.
Kamera haimuoni huku mchungaji.
Waite watakuja huko.
Tuko live hapa
Anatakiwa aonekane kwa kamera.
Ndiyo tumuone.
Basi. Acha na hii yote itatolewa tu. Na hizi makaratasi.
Amina.
Nimejisikia leo kuwabariki watu wangu watatu hapa. Wa kwanza ni Zawadi.
Wa kwanza ni Zawadi.
Zawadi.
Anapewa zawadi. Zawadi anapewa zawadi. Jina ni nzuri kweli. Makofi jamani, Zawadi anapewa zawadi. Amen, amen, amen. Ndio wa kwanza huyo. Hey. Makofi jamani kwa dada Zawadi. Amen, amen. Na wa pili?
Mtu wa pili ni Sheri.
Sheri. Sheri, na wewe ndio chukua ya kwako. Zawadi ya kwako hiyo Sheri. Karibu. Makofi kwa Sheri.
Mtu wa tatu ni Adela.
Acha nikuletee basi. Adela pia. Adela haraka sana. Naona tabasamu kabisa Adela. Makofi kwa Adela. Hey.
Mtu wa nne ni Amani.
Amani yuko hapa. Amani anafurahi, anasema nilijua kama na mimi nitapewa. Amani naona anasema nilijua kama na mimi nitapata tu. Makofi kwa Amani.
Mtu wa nne ni Die.
Die naye kuja jamani. Die na yeye, makofi kwa Die.
Na mtu wa
Wa mwisho ni Beti rafiki yangu.
Betty.
Amen.
Betty, karibu na wewe.
Alafu hapa kuna zawadi hizi za ziko hapa, kuna Latifa.
Latifa. Latifa yupo eh?
Niko baba, niko.
Latifa.
Serge.
Serge na Latifa.
Serge inatoka kwa rafiki yako mume wangu Gerard.
Oh, Serge na yeye kuna ya kwake.
Amen.
Na Joseph pia Gerard amekutumia zawadi.
Amen.
Joseph, Joseph njoo baba, njoo.
Amen.
Aha. Hiyo ndio Joseph.
Ya Joseph hii
Joseph yako hiyo.
yako hii hapa.
Usiwe wengine, wewe yako.
Hiyo ya Gerard hiyo.
Naona ni ajabu humo. Naona Joseph mule ni hatari, mkono huko kilo kabisa. Jamani, makofi makofi kwa vijana hao.
Uko Esther.
Wengine nani?
Esther.
Esther. Makofi kwa Esther.
Amen. Amen.
Esther, utabasamu hata. Sasa zawadi hiyo mama.
Rafiki yangu Lydia.
Lydia.
Asifiwe.
Amen.
Hapa tuna zawadi mbili.
Ndiyo. Makofi kwanza kwa familia ya Msafiri.
Amen. Amen.
Zawadi yetu ya kwanza inaenda kwa mzee Mkabi,
Mzee Mkabi.
Amen.
Mzee Mkabi.
na zawadi yetu ya pili inaenda kwa Uncle Joseph.
Uncle Joseph.
Amen.
Uncle Joseph. Amen. Mungu awabariki jamani. Makofi sana kwa familia ya uncle huyu. Naona ananenepa kabisa uncle. Na hapo kanani kanampendeza kweli au kamkoba.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe. Sawa, tunamaliza na familia ya Msafiri. Bado tunaenda huku, mama mchungaji asimame. Nawaza utatoa ya kwako tu, si ndio hivyo? Ndio kila mtu ana za kwake. Hapana kuchukua ya kwako. Kila mtu ana kwake. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu na ya kwake.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Nashukuru Mungu kweli. Nilianza kuwaza nipatie nani na niache nani. Sasa basi wale watabatika njoo bali, lakini nawapenda wote.
Amen.
Zawadi yangu ya kwanza naenda kwa mama yake ya Ilunga, Mama Ilunga.
Mama Ilunga. Mama Ilunga.
Amen.
Asante, asante mama, njoo uchukue zawadi yako.
Amen.
Amina, amen. Makofi kwake. Amen, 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 amen.
Zawadi yangu ya pili inaenda kwa Mary.
Mary mtoto, na mtoto naye anapewa zawadi. Na hivi ilikuwa ni Christmas, Merry Christmas.
Zawadi yangu ya tatu inaenda kwa Mama Rosa, mama yake ya Mlenda.
Mlenda. Mamake ya Mlenda yuko hapa nimuone.
Amen.
Okay. Karibu sana. Makofi kwa mamake ya Mlenda. Sio ya kwako, ni ya mama hiyo eh? Naona kufika kule sasa ni ya kwangu nilipewa.
Na zawadi yangu ingine inaenda kwa Dona.
Dona ameshaondoka tayari, yuko kazini eh? Haya. Mwekee sehemu hapo. Papa tusaidie hii.
Na hii zawadi ingine inaenda kwa Mama Mkabi.
Tunaandika jina Mama Mkabi. Mama Mkabi. Asante sana. Hiyo ni huyo ni mama mchungaji Banza ambaye anatoa zawadi zake. Ya kwangu itakuja baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwangu siko hapa. Labda na mimi ningemalizia, si ndio sawa eh? Mlete na mimi nimalize ya kwangu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kama alivyosema mama, kwa kweli sisi hapa tungekuwa sasa tuko na uwezo mkubwa, ungepata zawadi kwa kila mmoja kutoka kwetu. Lakini uwezo tu ndio unatukosa. Lakini niko naomba Mungu kadiri tunaendelea kuishi atanipa ule uwezo, nitakuwa napatia kila mtu. Maana kila mmoja anakuja anampa zawadi. Niombe tu, hiyo ndio mawazo niko nayo. Sasa kwa sababu haijafikia pale, basi natoa hivyo hivyo kama Mungu anavyonijalia. Mimi nina zawadi tatu hapa. Hizi zawadi tatu, moja nipenda pia nimbariki Papa Koko. Zawadi yako hii.
Amen. Amen.
Zawadi yako hii Papa Koko. Asante sana. Mungu akubariki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hizi hapa zawadi ambazo Mwaka huu niliona kwamba niweze kuwafunika wamama wawili hapa, na labda wengine watafunikwa baadaye. Ni wengi tu ambao ningeweza kuwafunika hapa, lakini naweza kuona wanasema, mchungaji, na mimi mbona nilitaka kufunikwa baadaye. Leo hapana. Mama Bettina yupo eh? Karibu sana. Naona ya kwako hii. Naomba ujifunike mama. Mungu akubariki. Na mama yake ya Lili yupo? Yupo nyumbani eh? Basi mwambie mchungaji amesema, niliona siku ile nilifika kule anatetemeka baridi sana. Naonekana umnunuliaji blanketi. Sasa hiyo hapa. Bwana Yesu asifiwe. Nataka umfunike kabisa vizuri. Kwa hiyo hiyo ni zawadi kutoka kwa mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Hamkupiga hata makofi jamani, hamfurahi. Amen. Sawa. Hiyo tumemaliza. Kuna mwingine hapo upande ama haya, karibu ya Mungu haraka, njoo hapa na wewe utoe zawadi yako. Tuendelee. Taratibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi na zangu, kwa kwanza napenda kumbariki Papa Pastor Banza.
Oh, asante sana. Kumbe Mungu kwa kweli unanikumbuka baba. Wewe na Papa Seko naona asante sana, Mungu akubariki. Unaweza kupata hata dada. Amen, nashukuru.
Ya pili ni ya walimuita Mama Banza.
Amina, amina. Maana wewe ulifika kusikia kabisa. Amina, amina. Naona tunapata zawadi kabisa.
Na ya mwisho ni ya Oli.
Oli. Oli ndo nani tena? Olivier, asante sana. Olivier naye amepata ya kwake. Asante sana, tunamaliza huko, tunaenda upande mwingine. Wewe ni huko tunaanzia kule. Kuna zawadi yoyote pale? Haya, aje tumfuatane, mfuatane. Mfuatane kabisa. Njoo haraka Adele, na wewe na zawadi yako. Naomba makofi kwa Adele na yeye anapokuja na zawadi yake. Na anayefuata jiandae mara moja. Kama upo mje tu, mje kwa mlolongo itakuwa ni vizuri. Kama mko na zawadi mje tu mjipange ili kwamba tuende tunamalizia malizia.
Mie zawadi zangu naenda kutolea wana dada ambao wananisapoti kwa njia ya kuandaa harusi yangu mwaka huu. Kwa hiyo wa kwanza namuita dada Monique.
Naye yuko sasa alikuwa anajua. Mbona alisimama mapema? Hii mazawadi hii ni ya vijana hii. Naona Monica alishasimama tayari. Monique, Hao hawakuwa wanajua na walikuwa wanakuja kuleta kwako. Zawadi yako hii. Makofi kwa Monique. Aje hivyo, pokea na aje. Amina, amina, amina. Na mwingine
Ya pili naenda kwa dada Mwangaza, lakini ni kwa ajili ya Honest.
kwa ajili ya Honest Mwangaza.
Yeah, ya mtoto.
Mwangaza pia. Karibu Mwangaza.
Watatu ni dada Mirei, lakini kwa ajili ya Faza.
Kwa ajili ya Faza. Milele, makofi, makofi kwao, makofi kwao. Amen, amen.
Na wa nne ni kwa Gazelle David, naenda kwa Mama Gazelle.
Mama Gazelle. Mama Gazelle. Amen, amen, amen. Asante kwa ajili ya Faza.
Ya tano ni kwa ajili ya dada Sheri.
Sheri. Amen, amen, amen.
Na wa mwisho ni kwa rafiki yangu mdogo wangu kumpenda sana Astrida.
Astrida, Astrida. Karibu Asi. Asi. Makofi kwa Adele anapomaliza. Asante sana, tunakuja kumsikiliza na Pascaline naye.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya, na mimi niko na zangu tatu hapa, lakini naona watatu wana hapa nitampelekea baadaye. Ya kwanza ni ya Da Prodige.
Prodige.
Ya pili ni ya Zawadi.
Makofi. Zawadi. Makofi jamani kwa Prodige na Zawadi. Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina. Mimi niko na zawadi tatu hapa.
Pole pole kwanza, usiseme haraka haraka, ngoja ili nisikie majina kama utanitaja na mimi. Kwa hiyo tumsikilize na yeye anaweza kwake, si ndio hivyo eh?
Hakuna yako hapa lakini. Ya, na mimi na zawadi tatu hapa.
Haya. Aha.
Ya kwanza ni ya Die.
Die, njoo haraka, njoo haraka uchukue ya kwako. Na ya pili
Ya pili ni ya Mariamu.
Mariamu, Miriamu, Mariamu.
Miriam.
Njoo huyo huyo Mariamu. Sawa.
Na ya tatu ni kadogo kwa da mama.
Kwa da mama. Unapata watoto kidogo hivyo. Amen, amen, amen. Vijana hao nao wanapana jamani. Miriam. Ya kwako hiyo na ya Deri. Kamzuri gani?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mimi niko na zawadi yangu hapa inaenda kwa mama Mkabi.
Mama Mkabi, karibu sana uchukue zawadi kutoka kwa dada Monique. Mama Mkabi huyo.
Na mimi nilisahau yangu moja, nilikuwa naenda kwa Danto.
Danto.
Na ingine moja nilisahau kunyumba ni Adamu Monique.
Oh, Danto. Danto, sawa sawa. Kwa hiyo mjipange, Sami njoo. Njoo mjipange vile mnavyokuja mje tu. Nipe mic huku, nitakuwa naomba moja moja. Weka vitu yako chini ndio kisha waanze kuita vizuri.
Bwana Yesu asifiwe.
Sema nguvu, sema nguvu na mic, sema nguvu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mimi kuna zangu zawadi ya watu watatu hapa. Na kwa hiyo wa kwanza ambaye nitapenda kumpatia ni Joseph mwenye hapa karibu.
Joseph Ebita. Ni huyu Joseph Ebita. Makofi jamani kwa Sami. Sami anambariki kiongozi wake.
Na wa pili ni Christian.
Christian.
Yeah.
Christian yupo? Christian njoo hapo uchukue zawadi yako.
Na watatu ni Msafiri.
Msafiri. Baba Gazeti. Asante. Makofi sana kwa Bwana Sami. Leta hiyo microphone. Haya. Haya, sogea hapa, sogea na wewe, nataka unisogelee kabisa. Usipande yenyewe ulipewa. Unaona hiyo? Wewe usijue hiyo ulipewa hiyo. Haya, karibu na wewe upane.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nitabariki kapu moja hapa. Na hiyo kapu ni ya Papa Hans.
Anse.
Iko ya kwako na mama.
Na madam.
Kwa hiyo utajua huko.
Amen, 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 amen. Amen, amen, amen. Asante sana kwa Papa, huyu bado Papa Joseph, kwa Joseph ambaye anatoa kwa kapu. Karibu Lenda.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kabla alipiga foto Papa Espoir, njoo chukue zawadi yako.
Oh. Ndio maana alipiga, yake alijua kama ni baba.
Na ya pili nitamzadia baba yangu Faza.
Faza, mtoto.
Faza.
Oh, mtoto.
Faza, njoo chukue zawadi ya mtoto wako.
Akuja achukue na yeye zawadi Faza na yeye. Patie mwingine microphone. Amen. Watu watatu. Pastor Banza, sema Papa Banza. Asante sana, nashukuru Mungu akubariki. Acha nipate na aje pia. Asante. Mungu akubariki. Christian. Yuko wapi Christian? Njoo hapa, vitu viko vinamwagika mwagika Christian. Amina, makofi makofi kwake. Mwingine? Mwanga. Karibu sana Mwanga, makofi kwake. Pokea haki hiyo. Ya, Christian anafurahi kweli. Amen. Jerry. Jerry njoo upokee na wewe. Unapata ya kwako. Mpe mic. Sogea huku. Jerry na wewe pokea kwako, unabarikiwa huku.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mimi nilipendelea kumbariki Mwalimu Ketusa.
Mwalimu Ketusa. Mwalimu Ketusa. Makofi kwa mwalimu jamani. Zawadi hiyo. Zawadi hiyo. Amen, amen, amen. Asante sana. Tunampa mama zawadi na wewe ndo zawadi. Sasa unatoa zawadi na wewe. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mimi zawadi yangu nilimzawadia da Asi.
Asi. Asi. Asante sana. Tunaenda na mzee Mkabi. Asi, karibu upokee zawadi yako. Amen, amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Niko na zawadi zangu mbili hapa. Wa kwanza nataka kumbariki Papa Ndagijima.
Ndagijimana. Ndagijimana, karibu hapa uchukue zawadi kutoka kwa mzee Mkabi. Makofi jamani kwa zawadi.
Zinazotolewa.
Na wa pili atajitayarisha ni Mama Albertine, Mama Janet.
Mama Albertine, na wewe una zawadi yako hapa, pokea kutoka kwa mzee Mkabi. Amen, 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 amen. Amen, amen. Mama Albertine, ya kwako hii. Asante, mpe microphone.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na mimi hapa nina zawadi zangu mbili. Ya kwanza nazawadisha mke wa Eli, iko mgonjwa pale.
Mama Lesa, Mama Lesa, njoo mpokelee Mama Lesa. Njoo mpokelee Mama Lesa.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na ingine moja nampa mke wa Pasta Banza.
Mama Banza, asante, asante. Mungu akubariki mama yetu. Tunashukuru sana.
Alitoka Kongo hayafika.
Amen, amen. Mungu akubariki. Karibu. Amen. Kwa Kiza. Kiza yuko wapi? Oh, Kiza yupo eh? Nani msafiri? Mpe msafiri, mpatie msafiri atamchukulia. Asante sana, mkumbuka Kiza kwa kweli. Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mimi zawadi yangu ya kwanza naenda kwa mtoto wangu Jasmine.
Okay. Mama Bettina. Ameenda wapi na zawadi? Njoo huku. Jamani, kama kuna mwingine huku, hakuna tena mwingine upande wa huku. Kama kuna mwingine aje atoe zawadi yake ili tumalizie zoezi letu la zawadi. Upande huu kama kuna mwingine basi asimame. Karibu, karibu sana. Muona Mama Seki anakuja na yeye. Makofi kwa Mama Seki. Anapokuja na zawadi zake. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi hapa niko na zawadi yangu mbili. Napenda nibariki wa vijana wangu. Wa kwanza ni Papa Espoir,
Papa Espoir, wow. Makofi kwa Papa Espoir. Amen, amen.
wa pili ni Papa Musa.
Papa Musa. Papa Musa, na wewe unapewa zawadi. Asante. Makofi sana kwa Mama Seki ambaye anakwenda kumalizia. Na wewe una zawadi? Oh. Sasa tumpe na huyu mama huyu naye atoe ya kwake. Sema. Nani? Mireye. Oh. Yeye atampa dada yake Mireye. Makofi kwake jamani. Makofi kwake, anampa dada yake Mireye.
Bwana Yesu asifiwe. Na mimi napenda kumpatia zawadi yangu Agatha.
Agata. Agata. Agata, njoo pokea zawadi kutoka kwa Die. Okay, kumbe kuna mwingine huko. Asante. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mimi na zawadi nitampatia Sheri.
Sheri. Hii ya Sheri Dorcas. Amen. Makofi, makofi jamani. Tunapenda tumalizie malizie.
Na niko na ingine zawadi hapa nitapatia familia ya
Okay, Chikala. Chikala. Okay. Okay, iko hapo. Oh, asante sana hiyo. Naanza mke wake yupo pale. Mama hivi. Njoo uchukue mama zawadi kutoka kwa dada Sabex. Anatoa zawadi hii kwa ajili ya familia yako. Makofi sana kwa dada Sabex. Asante, Mungu akubariki sana kwa zawadi nzuri. Basi kama tutakuwa tujaacha mtu basi acha tumpe na Christian naye aseme. Unaenda kuandaa kule nyuma au?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Samahani, nilichelewa kidogo, nilikuwa nasubiria envelope kutoka Dubai.
Sawa sawa. Naona ni ajabu.
Ila zawadi yangu ya kwanza nampatia Papa Ebenga
Amen. Makofi, makofi kwa Christian. Anampa Pastor Wenga. Amen.
na nampatia Mzee Mkabi.
Mzee Mkabi. Mzee Mkabi, asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naona mwalimu alipenda atoke wa mwisho kabisa. Naona kutakuwa mwingine atasimama huko wa mwisho. Ulikuwa unakuja wa mwisho, kumbe kuna wengine huko. Unaanza kuchungulia huko. Karibu sana jamani, makofi kwa mwalimu. Huyo mwalimu wetu wa kanisa huyo. Na yeye naona amekuja na mtindo wa kisasa kabisa. Amekuja na gode.
Zawadi ni ya Miriam, dada yake Mlenda yupo.
Miriam. Miriam, njoo hapo uchukue zawadi yako.
Mama, hii zawadi ina upako hii. Mungu akubariki.
Zawadi na upako hiyo, inatembea na upako hiyo.
Hii na jina lakini
Zawadi zina upako hizo.
ngoja nipite kwanza. Hii inakwenda kwa Mama Zamamba.
Mama mama hayupo, unaona wametoka.
Mama Zamamba, kuna mwenye anaweza kumchukulia?
Hapa hakuna. Hawapo.
Pata baadaye. Nyingine inakwenda kwa dada Monique.
Monica, dada Monica.
Dada Monica,
Zawadi ya upako hiyo. Makofi jamani kwa dada Monica, anapata zawadi vizuri.
Asante sana.
zawadi yako
Na upako hiyo.
hiyo ina upako.
Kama kuko mwingine ambaye anaonekana atakuwa na zawadi.
Hii nayo inakwenda kwa Tonton.
Oh, Tonton. Zawadi hiyo kwa Tonton. Jamani, makofi makofi. Hiyo zawadi na upako hiyo inatembea na
Hii ina upako.
Na upako hiyo.
iko na unction hiyo.
Amen. Hii ni ya Mama Zamamba, atapata baadaye.
Okay. Makofi kwa mwalimu ambaye anakwenda kutumalizia zoezi yetu ya siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Napenda niseme tu kwamba hivyo ndivyo tunavyokwenda kukaribisha mwaka wa 2023 katika kanisa letu la RCC. Mungu aweze kuwabariki watu wote. Tunafanya hii sio kwamba kwa kutaka kuonyesha kwamba tuna uwezo. Naomba watu mtuelewe na msikie vizuri. Wanamemba wa kanisa letu, tunapofanya hivi sio kwamba tunaonyesha kwamba tuna pesa tuonyesha. Hapana. Tunafanya hivi kuonyesha upendo wetu. Kuonyesha